Watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Nataka leo tusome Zaburi ya 59 ili Mungu akakuponye magonjwa yako yote, akakuponye umaskini wako wote, akakuponye matatizo yako yote, akakuondolee kila chochote kibaya ambacho kimekuwa kikikuletea matatizo kwenye maisha yako. Lakini pia awasamee maadui zako na wewe akusamee pia. Mungu akurehemu na kukufanyia mambo makubwa hapa duniani. Tuombe kwa pamoja. Ee Mungu wangu, uniponye na adui zangu, uniinue juu yao wanaoshindana nami, uniponye nao wafanyao maovu, uniokoe na watu wa damu. Kwa maana wananiotea nafsi yangu, wenye nguvu wamenikusanyikia. Ee Bwana, si kwa kosa langu wala si kwa hatia yangu. Bila kosa langu huenda mbio, hujiweka tayari. Uamke uonane nami na kutazama, na wewe Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, uamuke. Uwapatilize mataifa yote, usiwarehemu waovu wafanyao uovu hata mmoja. Wakati wa jioni hurudi, hulia kama mbwa na kuzunguka zunguka mjini. Tazama kwa wingi, kwa vinywa vyao huteuka, midomoni mwao mna panga, kwa maana ni nani asikiaye? E wewe, na wewe Bwana utawacheka, utawadhihaki mataifa yote. E nguvu zangu, nitakungoja wewe, maana Mungu ndiye aliye ngome yangu. Mungu wa fadhili zangu atanitangulia. Mungu atanijalia kuwatazama adui zangu. Usiwaue watu wangu wasije wakasahau, uwatawanye kwa uwezo wako. Na kuangamiza, e Bwana ngao yetu, kwa dhambi ya kinywa chao na kwa neno la midomo yao. Wanaswe kwa kiburi chao kwa ajili ya kulaani na uongo wasemao. Wakomeshe kwa hasira, wakomeshe watoweke. Wajue ya kuwa Mungu atawala katika Yakobo na hata miisho ya dunia. Wakati wa jioni hurudi hulia kama mbwa na kuzunguka zunguka mjini. Watatanga tanga hao wakitafuta chakula, wasiposhiba watakesha usiku kucha. Nami nitaziimba nguvu zako asubuhi, nitaziimba fadhili zako kwa furaha, kwa kuwa ndiwe uliyekuwa ngome yangu na makimbilio ya siku ya shida yangu. E nguvu zangu, nitakuimbia kwa furaha, maana Mungu ndiye aliye ngome yangu, Mungu wa fadhili zangu. Amen. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, wewe amini kwamba Mungu atakutendea mambo makubwa. Inawezekana kuna mashambulizi, kuna watu wanazunguka usiku wewe bila kujua, kuna watu wanakesha usiku na mchana ili kufanya mambo yasiyoonekana kwa macho. Inawezekana vitu vya siri haujui, lakini vinaendelea. Kuna watu wanafanya ishara zao, kuna watu wanakaa njia panda, kuna watu wanakaa kwenye milima, kuna watu wanakaa madirishani, kuna watu wanafanya vitu ambavyo havifai. Wewe unachotakiwa ni kutoogopa chochote na kumtegemea Mungu, kwa kuwa yeye ndo ngome yako. Watu wengi hapa duniani wanajikuta yale mambo yanayofanyika kwa siri yanawagusa, kwa sababu tunatengeneza hofu na mashaka na kuanza kuwapa nafasi wale watu kirahisi. Lakini leo nataka nikwambie kwamba wewe una kinga kuliko chochote kile unachodhani. Yesu Kristo damu yake ni ya thamani, lakini pia umenunuliwa kwa damu ya thamani. Lakini pia jina lake ndo ngao ambapo vitu vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya ardhi lazima goti lipigwe kwa ajili yake. Unaogopa nini? Una mashaka ya nini? Unahofia nini? Unahofia makapi? Ndugu yangu, hapa duniani ukitengeneza hofu, hofu ni dhambi kuliko dhambi yoyote unayodhani hapa duniani. Leo naona ukiwa jasiri, leo naona ukiwashinda maadui kirahisi, leo naona ukiwa mtu mkuu bora na wa thamani na aliyefanikiwa sana hapa duniani. Usiogope jambo lolote. Umezaliwa kumiliki, kutawala na kuendesha. Hakuna chochote cha kudhuru hapa duniani. In Jesus' mighty name. Amen. Shalom.